Kawaida ukitoka nyumbani unapaswa uona shilingi ngapi?
10,000 tu mjini hapa. Unatoboa. Yaani hela ya kula.
Gigi mkubwa hivi
Wewe umesema kikawaida, hujasema kwa mimi.
kwa wewe Gigi, yani mtoko wako kwa mfano unaenda sehemu yoyote,
Yaani kwa mimi. Inabidi uwe na hela tu. Hela haina idadi, uwe na hela ya kujikimu.
Minimum kiwango cha chini kabisa ambacho huwezi kutoka nacho.
Unataka chapati au? Wewe unatakaje? Si, yeah, ni hela. Alafu mimi siku hizi natembea na hela, watu wanaweka kwenye simu. Kadi. Yo.
Wow.
Huwezi kumaliza hela kwenye kadi. Kwa hiyo uwe na hela tu.
Kitu gani kilikusikitisha zaidi maishani?
Hakuna kinachonisikitisha. Nasikitikaga sana nikibanwa na haja kubwa afu hamna pa kwenda. Hicho yani ndio naweza nikasikitika, yani kwamba da nipo Kariakoo afu naenda kuchocha kulipia, yani naumia sana. Naweza hata nikaenda kwa choo na nisipate hiyo haja. Nishajizoesha vibaya nyumbani.
Ukipata nafasi ya kukutana na makamu wa rais wa Marekani utamwambia nini?
Akutane na mimi.
Yuko Tanzania.
Alafu nimwambie, yani mimi nimwambie nini?
Wewe si msanii na wewe ni Mtanzania.
Yaani bebage huku nimechoka mimi na mwanangu. Twende Marekani kwa akatutupe hata wapi? Atupe tu chumba cha kulala, mengine tutajiongeza. Actually no, siwezi kusema I'm not grateful like that. Simjui hata makamu wa rais wa Marekani, ananichosha. Yaani niko Bongo na enjoy, namjua mimi Rais Mama Samia. Basi suluhu hiyo. Suluhisho unalijua ndio huyo mama, si wengine hatuwajui. Yaani mimi ni mshamba kwenye mambo ya sekta ya kujua marais mawaziri. Hapa wenyewe sio kaendelea kuniuliza viongozi wangu wengine nikadhalilika. Niko very very generation.
Upigagi kura?
Kula nimetumia 14 juzi. Mbona nitafuta matatizo? Nitapiga. Alafu pia kupiga kura si online ya?
Bongo tunapanga foleni.
Sijui itakuwaje. Nitamuombea tu nayemchagua ashinde.
Ashinde.
Kupiga kura unampigaje? Unaenda kuweka kwenye vile vidude pwa, si ndio?
Kuchagua.
Nitamchagua mimi, hata kuchaguliwa nitakugombea one day. Kwa hiyo sitaki kujizoesha kuwa kwenye mstari. Nitakuwa mbele. Zaka diwani nyinyi mkashangaa nyinyi ngawa waziri mkuu mimi nyinyi.
Hivi diwani ni nani?
Diwani ndo nani? Diwani si mtu ambaye anapewa mamlaka ya jimbo fulani.
Na mbunge, tofauti ya diwani na mbunge?
Sasa mbunge anakuwa kidogo. Mbunge nenda Dodoma kaa ulizo swali. Niache. Mbunge si anachaguliwa na wananchi, diwani anateuliwa sijui, yani ndo tofauti. Na mbunge labda anapata taarifa kutoka kwa diwani, si ndio? Na diwani anatoka kwa mjumbe. I don't know, like for real, hata mimi mjumbe wangu simjui.
Tofauti ya uongozi wa wanao wale Mkubwa Fella na Babu Tale, tofauti yao ni nini kwenye mambo ya siasa? Ukisikiaga huyu ni wa Morogoro, huyu wa Kilungule.
Swali jingine.
Gari yako, ngoma gani huwezi kuacha kusikiliza?
Gauo, Dibango and my songs actually lazima ambazo hazijatoka lakini sana sana.
Ngoma gani katika ngoma zako ambazo zimetoka unaikubali sana?
Ogopa.
Kwa nini?
Inaongelea mambo ya mizagamwano yani. Mimi napenda kuzagamwana. Yaani inaongelea mambo ya michubuano. Unakuta kuna muda unampenda kijana, kijana hana tatizo na Mungu na binadamu, amependeza, ana lips za pinki, ameweka na vidwidi vyake mwenyewe bleach, na ana six pack, anaenda na gym kaka watu nakuta. Ila vile ulivyotamani wewe, unawaza ina maana nimemtamani peke yangu? Hapana. Kwa hiyo unaogopa. Baadaye unawaza basi muende ndani. Mipira hii tulishawageaga watu wacheze huko Simba na Yanga na Tanzania Five Stars. Mimi mpira sipendi. Kwa hiyo unakuta michubuano naiogopa pia. Nimeweka langu in Princess imeliwa after Five Stars mkifunga msicheze mpira.
Kwa hiyo jana ulikuwa na matarajio ya matokeo?
Mimi najua Tanzania hatushindwi. Sasa hii ndio nchi ambayo unaweza ukasemwa tu ukafariki. Hii nchi hii.
Kweli nchi hamna shida, ni nchi umekosea unaitiwa tu mawifi zako ukoma. Yaani hamna kupigwa sijui eti ushikiwe sijui ngumi. Unaitiwa tu wifi yako mmoja huyo, anaambiwa tu kazi nguo, anatoka Chanika dada zake tatu akifika. Ukimwona tu mwenyewe unachukua kigodo aanza kukusema, unasema mpaka unazilai. Kwa hiyo nchi ni hakula tu, turudi kwenye mataifa Stars hawakula vizuri jana. Lakini ni washindi sisi. Samatta my crush pia na wewe. Hivi alikuja au hakuwepo?
Wewe ulibeti
Mimi lazima mimi nimetitibu nzima na muda. Nimeweka tu pale langu kalala, nataka stress. Anakaa sana unaangalia mkeka. Hiyo huyu akipiga chenga unaangalia mkeka kwa sababu vinauma. Kwa mke mnacheza angalia angalia na sisi tunaobeti jamani. Mnatuumiza.
gari yako, ngoma gani huwezi kuacha kusikiliza?
Gauo, Dibango and my songs actually lazima ambazo hazijatoka lakini sana sana.
Ngoma gani katika ngoma zako ambazo zimetoka unaikubali sana?
Ogopa.
Kwa nini?
Inaongelea mambo ya mizagamwano yani. Mimi napenda kuzagamwana.
Oh.
Yaani inaongelea mambo ya michubuano. Unakuta kuna muda unampenda kijana, kijana hana tatizo na Mungu na binadamu, amependeza, ana lips za pinki, ameweka na vidudi vyake mwenyewe bleach, na ana six pack, anaenda na gym kaka watu nakuta. Ila vile ulivyotamani wewe, unawaza ina maana nimemtamani peke yangu? Hapana. Kwa hiyo unaogopa. Baadaye unawaza basi muende ndani. Mipira hii tulishawageaga watu wacheze huko Simba na Yanga na Tanzania Five Stars. Mimi mpira sipendi. Kwa hiyo unakuta michubuano naiogopa pia.
Kawaida ukitoka nyumbani unapaswa una shilingi ngapi?
10,000 tu mjini hapa. Unatoboa. Yaani hela ya kula.
Gigi mkubwa hivi.
Wewe umesema kikawaida, hujasema kwa mimi.
Kwa wewe Gigi, yani mtoko wako kwa mfano unaenda sehemu yoyote.
Yaani kwa mimi. Inabidi uwe na hela tu. Hela haina idadi, uwe na hela ya kujikimu.
Minimum, kiwango cha chini kabisa ambacho huwezi kutoka nacho.
Unataka chapati au? Wewe unatakaje? Si, yeah, ni hela. Alafu mimi siku hizi natembea na hela, watu wanaweka kwenye simu. Kadi. Yo.
Wow.
Huwezi kumaliza hela kwenye kadi. Kwa hiyo uwe na hela tu.
Kitu gani kilikusikitisha zaidi maishani?
Hakuna kinachonisikitisha. Nasikitikaga sana nikibanwa na haja kubwa afu hamna pa kwenda. Jicho yani ndio naweza nikasikitika, yani kwamba da nipo Kariakoo afu naenda kuchocha kulipia, yani naumia sana. Naweza hata nikaenda kuchona nisipate hiyo haja. Nishajizoesha vibaya nyumbani.
Mzee wa Mikito Nunu.